Wow. Siku nyingine tena, muda mwingine tena, mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Basi nikukaribishe mtu wa Mungu sehemu pekee kabisa ambayo unaweza kujifunza tafasiri ya maandiko, hasa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu ambao wamepata neema ya kumjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Zipo sababu kadha wa kadha tumekwisha kuziangalia kwamba kwa nini watu huwa hawapendi kabisa kukisoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, lakini kwa neema ya Mungu tumebahatika basi kupata mafunuo, na mimi ninakuletea tena leo ikiwa ni sura ya kwanza mstari wa 6, tutazame maana iliyojificha katika mstari huu. Mimi nikukaribishe sana sana na sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, nikuombe basi uchukue wasaa huu ulike, ucomment, yani utoe maoni yako kwa masomo kadhaa ambayo yamekwisha kupita, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kushare video hii na watu wengine, ili basi iwe ni sehemu yako ya uinjilisti na wakapate kujifunza haya ambayo umekuwa ukijifunza mahali hapa au haya ambayo unakwenda kuyasikia siku hii ya leo. Basi tutakwenda kutazama mstari huu katika namna mbili, yani namna ya kwanza ni kwa Kiswahili na namna ya pili ni kwa Kiingereza. Yani tutatazama mstari huu kwa lugha ya Kiswahili pamoja vile vile tutatazama mstari huu kwa lugha ya Kiingereza. Na baada ya hapo tutakwenda kuchagua au kuidentify zile key terms, yale maneno ya umuhimu ambayo yamkini kwa jinsi yalivyoandikwa tumeshindwa kutambua hapa mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana alikuwa anamaanisha nini. Basi tuanze hapa kwa mstari wetu wa Kiswahili kama unavyoonekana hapo. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Kwa lugha ya Kiingereza mstari huu unasomeka, and has made us king and priest and to God and his Father, to him glory and dominion forever and ever. Amen. Hivyo basi ningependa tutazame mstari huu kwa kuchagua, yani tutazame maana ya mstari huu kwa kuchagua maneno muhimu ambayo katika mstari huu tunataka tuyatolee maana. Mstari huu tumeugawanya katika pande mbili. Mstari wa kwanza, yani key term ya kwanza, kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. And has made us king and priest and to God and his Father. Kwa hiyo tutatazama maana ya mstari huu kama jinsi unavyoonekana hapo, yani key term yetu ya kwanza tumechagua maneno haya, kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Hili ndio litakuwa somo letu la leo, yani kipande chetu cha kwanza cha mstari huu wa 6, na baada ya hapo tutakwenda kumalizia sehemu nyingine ambayo tunakwenda kuiona huko mbeleni muda mchache kutokea sasa. This text means that Christ has made us a kingdom. Yani mstari huu unamaanisha kwamba au ni mafunuo ya kwamba Kristo Yesu ametufanyia ufalme. Kwa mfano tukitazama katika Injili alipoanza kuhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alihubiri maneno machache tu akisema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo basi kwa mstari huu tunaweza kuhusianisha na kile alichosema kwamba tutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na yeye basi ndiye alitumwa kuwa mjumbe au kuwa messenger wa kutuambia hizo habari zihusuzo ufalme wa Mungu. Tunatazama mara kadha wa kadha katika kitabu kile cha Mathayo, yani ile Injili ya Mathayo ni kitabu ambacho kimejaa mafundisho ya Yesu Kristo kuhusiana na habari za ufalme na habari za ufalme wa Mungu. Anaufananisha ufalme wa Mungu na kama jiwe lililotupwa baharini, anaufananisha ufalme wa Mungu na kama mtu aliyekuwa na kama mama aliyeficha pishi. Kwa hiyo alitumia mifano mingi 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 sana katika kitabu kile cha Mathayo. Kusudi ni kwamba tupate kuelewa, atupe picha kamili ya habari za huo ufalme wa Mungu anaouelezea. Kwa hiyo this text means that Christ has made us a kingdom. Kwa hiyo mstari huu unamaanisha kwamba Yesu Kristo ametufanyia sisi ufalme, a spiritual kingdom, yani ufalme wake ni ufalme ambao ametupa sisi katika roho, yani ule ufalme wa kiroho. Kwa hiyo tunaweza tukatazama hata pia moja kati ya sababu ambazo ziliwafanya wale Masadukayo na Mafarisayo na waandishi au watawala wa kipindi kile Warumi wamkamate Kristo na kumsulubisha ni kwa sababu ya sababu nyingi, lakini moja kati ya sababu ambazo hata ziliwafanya watu wa kipindi kile wawe disappointed, walimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walimpokea au walimkubali Kristo wakitazamia kwamba yeye atawaletea habari za kuwakomboa kutoka katika mikono Ya waliokuwa wakiwatawala kipindi hicho, yani ile dola ya Kirumi. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti. Yeye alikuja kutangaza habari za ufalme wa Mungu kwa mambo ya kiroho. Tunatazama alipokuwa akimshangilia Hosana, Hosana mwana wa Daudi alipoingia katika mji wa Yerusalemu, walikuwa wakitazamia katika akili zao kwamba huyu anayekuja basi ndio yule ambaye tumemsoma kwa muda mrefu katika maandiko, na huyu anayekuja basi ndio atakuja kutuokoa sisi kutoka katika manyanyaso, kutoka katika kuonewa ambako tumekupitia kwa muda mrefu kutoka katika serikali hii ya Warumi. Lakini haikuwa kwa namna hiyo. And in that kingdom we rule with him. Na kwa hiyo basi katika huo ufalme ambao Yesu ameufanya tunatawala pamoja naye. Not only that but he make us each member to be a priest. Na sio hivyo tu, ametufanya sisi pia member, yani tuliokubali kumfuata yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ametufanya pia kuwa makuhani. Kutufanya kuwa ufalme kama mstari wetu huu unavyoonekana kabla ya koma, na makuhani kwa Mungu. Kwa hiyo katika huo ufalme ambao Yesu amekuja ametupa au ametutengenezea, basi ufalme huo pia alituwezesha au alitufanya sisi tuwe makuhani. Just think about a monarch government whereby king or queen has a right to rule and control the people and the country resources. Hebu jaribu kufikiria katika zile serikali ambazo zimekuwa zikiongozwa, yani mtawala wa serikali ile pengine huwa anakuwa ni mfalme au malkia. Yule mfalme au malkia anakuwa na uhalali, anakuwa na haki ya kucontrol watu pamoja na rasilimali zilizopo katika ile nchi. It is the same applied to us. Since we are God children, we have the right to rule under God. Kwa hiyo ni the same applied, kama vile alivyo mfalme na mamlaka juu ya watu wake pamoja na rasilimali za ile nchi, na hivyo hivyo pia basi, au tunajifananisha sisi tuliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yani watoto wa Mungu, tunayo haki ya kutawala chini ya Mungu. That is to say we are commissioned spiritual authority by God. Kwa hiyo hivyo ni sawa na kusema basi tumepewa yale mamlaka ya kiroho na nani? Na Mungu, kwamba sisi ametufanya kuwa watawala pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Thus we have an authority because our position in the Son of living God, yani Jesus. Na mamlaka hayo na nafasi hiyo tumeipata ni kwa sababu ya nafasi ya Kristo Yesu kule juu mbinguni. Kwa hiyo mamlaka hayo tumeyapokea ni kwa sababu ya Kristo, ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Jesus in his favor made us king so as we can rule and function toward the living and most merciful God. Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe ametufanya sisi kuwa wafalme ambao tunaweza tukatawala na kufanya kazi zetu chini ya Mungu aliye hai ambaye ni mwingi pia wa huruma kama sifa yake. Kwa hiyo mstari huu wa kwanza hapa, huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana alipokuwa akisema na kutufanya kuwa wafalme, tunatazama maneno haya au neno hili na kutufanya kuwa wafalme katika upana wa namna hiyo, kwamba alitufanyaje kuwa wafalme. Bas, baada ya hapo tutakwenda kumalizia baada ya koma hii kama inavyoonekana na makuhani kwa Mungu, kwamba Kristo Yesu alitufanya kuwa wafalme au ufalme na makuhani kwa Mungu. Kwa hiyo hayo ndo maneno mawili ambayo yamebakia katika mstari huu wa sita. Katika English mstari huu au kipande hichi kinamalizia priest unto God and his Father. Kwa hiyo tunaweza tukatazama sasa hapa, huyu mwandishi aliandika kwamba na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hiyo tunatazama basi kuhani ni nani? Tuanzie hapa. Priest into God and his Father. Priest is a person who represent other people before God or before God. Kwa hiyo all religious leader authorized to perform the sacred ritual of a religion, that is to say he is a mediator against agent between human and God. Kwa hiyo kuhani ni nani? Hapa tunaweza tukatazama kuhani kama ni mtu ambaye anawawakilisha watu wengine kwa Mungu. Ni mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuperform sacred rituals of religions, masuala ya kuhusiana na dini, taratibu zile za kidini, au mediator, mpatanishi, au kiungo kama daraja huwa anatumika kuhani kwa kati ya wanadamu na Mungu. Yaani ni mtu anayesimama katikati Kuwaunganisha wanadamu pamoja na Mungu. A person whose office is to perform religious rites. Kwa hiyo tutazame hapa kwamba huyu ni mtu ambaye ofisi yake au majukumu yake ni kuperform, ni kufanya shughuli zinazohusiana na dini, rituals, religious ritual. Katika upande wa Agano la Kale tunaweza tukatazama mfano huu. In the Old Testament, priests officiated at the offering of sacrifice and lead people in prayers. Kwa tunapotazama katika upande wa Agano la Kale, kuhani alikuwa ni mtu wa namna gani? Kuhani alikuwa ni mtu ambaye amepewa mamlaka ya kutoa sadaka pamoja na kuwaongoza watu katika maombi au kuwaombea watu. Tukisoma hivyo katika upande wa Agano la Kale tunapata picha ya namna hiyo. Mfano, katika Injili ya Luka tunakutana na mtu ambaye ametajwa alikuwa anaitwa Zakaria na mke wake alikuwa anaitwa Elisabeti. Huyu alikuwa ni kuhani kama tunavyoona katika sura ile katika Injili ya Luka jinsi inavyoeleza. Lakini katika upande wa Agano la Kale tunaweza tukamuona mtu kama Eli katika kitabu cha Samueli wa kwanza kwamba Eli alikuwa ni nani? Eli alikuwa ni kuhani. Lakini katika vitabu vile vitano vya kwanza katika upande wa Agano la Kale tunakutana na mtu alikuwa anaitwa Haruni ambaye alikuwa ni ndugu wa Musa pamoja na watoto wake, au lile kabila la Lawi ambalo Mungu alilitenga ili basi katika hilo wawe ni watu wanaotumika katika madhabahu. Kwa hiyo tunapotazama mfano wa kuhani katika upande wa Agano la Kale tunatazama mifano kadha wa kadha kama Eli au kama Haruni, lakini katika upande wa Agano Jipya tunatazama mtu kama Zakaria. When John say that Christ has made us, that is to say all Christians are priests before God, he mean that Christ has appointed the Christian to serve God on behalf of the whole race. Kwa hiyo tunapotazama kipande hichi kilichobakia katika mstari huu wa sita na makuhani kwa Mungu, Yohana anaposema us, alikuwa anamaanisha nini? Ametufanya sisi kuwa makuhani wa Mungu. Alikuwa anamaanisha nini? That is to say all Christian are priests before God. Yani Wakristo wote ni makuhani mbele za Mungu. Ni kwa namna gani kwamba Yesu ametuchagua sisi ambao leo tunaitwa Wakristo to serve God on behalf of the whole race, kwamba sisi ametuchagua basi tumwakilishe Mungu au tumtumikie Mungu on behalf of the whole race, on behalf of the whole world, kwa niaba ya dunia nzima au watu wote waliomo ndani ya dunia, kwamba kama wewe ni Mkristo uwe na hakika kabisa ya kwamba umetengwa maalum, umekuwa ni chombo kiteule cha Mungu cha kufanya utumishi kwa watu wengine. The idea of a priest put into your mind. Tunapotazama sasa idea ya mtu kuhani au kuhani, tunamtazama ni mtu wa namna gani au majukumu yanayoambatana na mtu aliye kuhani. Direct access to God. Tunapotazama katika upande wa Agano la Kale, kabla sisi hatujapata neema hii ya Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu aliyetupatanisha na Mungu ambaye ametufanya na sisi kuwa makuhani. Zamani tunatazama katika upande wa Agano la Kale, habari zilizokuwa zinahusu madhabahu au habari za watu kumkaribia Mungu zilikuwa ni habari ambazo Mungu alichagua watu kadhaa, alichagua kabila kadhaa, alichagua yeye mwenyewe kwa jinsi alivyopenda, basi watu hao wawe na uwezo wa kusimama katikati, yani kuwawakilisha wanadamu wenzao pamoja na kupokea yale yatokayo kwa Mungu. Kwa hiyo direct access to God. Kwa hiyo hivyo basi katika upande sasa wa Agano Jipya, yani kipindi hichi tunachoishi sisi watu ambao tumemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, uwe na hakika ya kwamba sisi tunayo direct access to God. Yesu Kristo aliposema imekwisha, tunatazama katika maandiko matakatifu, katika Injili tunaona vipande vya pazia la hekalu vilikatika katikati, na pale patakatifu pa patakatifu pakaonekana. Patakatifu pa patakatifu palikuwa ni sehemu ambayo hakuna mtu mwingine yoyote aliyekuwa anaruhusiwa kuingia zaidi ya yule kuhani mkuu. Watu wengine mlikuwa mnaruhusiwa kusimama katika ua wa nje, lakini ile sehemu ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu, palipokuwa panakaa lile sanduku la agano, basi ilikuwa ni sehemu ambayo hakuna mtu mwingine yoyote aliyekuwa anaweza kuruhusiwa kuingia pale. Lakini baada ya kufa kwake Yesu pale msalabani, sisi pia tukapata direct access to God. Maandiko yanatuambia kwamba tuombe lolote Kwa jina lake na yeye atafanya. Kwa hiyo ule uhakika wa sisi kupeleka maombi mbele za Mungu ni uhakika ambao tumeupata kwa Yesu, sisi kusimama kama makuhani ambao tuna direct access to God kama walivyokuwa wakina Haruni au walivyokuwa wakina Eli au makuhani wowote waliowahi kupita katika upande wa Agano la Kale. Kwa hiyo aliposema imekwisha, pazia la hekalu likatika vipande viwili na patakatifu pakaonekana. All of us, each of us may pass into a sacred place of the most high. Kwa hiyo kila mmoja anayo access ya kuingia patakatifu patakatifu kama kuhani ambaye amepewa mamlaka hayo na Kristo Yesu. Lakini kitu cha pili, makuhani, make you have something to offer. Make sure you have something to offer. Yani unapokuwa kuhani, hakikisha kwamba unacho kitu cha kuofa mbele za Mungu. Tunatazama katika upande wa Agano la Kale, makuhani walikuwa wakiingia katika madhabahu ya Mungu au pale patakatifu patakatifu. Kusudi kubwa sana lilikuwa ni kupeleka maombi, kwamba kuna kitu alikuwa na ofa katika ile madhabahu. Kama sio sadaka, basi ni kuomba kwa ajili ya watu waliokuwapo pale. Kwa hiyo hata sisi basi leo ambao mwandishi huyu wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana anatuambia kwamba katika yeye tumefanyika kuwa makuhani, basi tuwe na uhakika ya kwamba Kristo Yesu anatudai na sisi pia kitu cha kuofa. Yesu mwenyewe aliyatoa maisha yake kama kuhani mkuu kwa ajili yetu, akatupa msamaha, tukapata msamaha wa dhambi kupitia kifo chake, na kwa damu yake tukapata uzima wa milele. Kwa hiyo tunamtazama Kristo kama kuhani mkuu leo, yeye ambaye aliweza kuyatoa maisha yake, alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hivyo hivyo basi na sisi pia ambao tumemkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumekubali kumfuata, tuwe na uhakika ya kwamba na sisi pia kipo kitu ambacho tunatakiwa tufanye. Ipo sadaka ambayo na sisi inatakiwa tutoe. Kwa mfano, sisi je, tunaweza tukafanyaje? Tujitoe kwa watu wenye uhitaji. Yesu anatuamuru hayo kama yeye alivyojitoa kwa ajili yetu kama fidia ya dhambi. Lakini sio hivyo tu, tujitoe kwa kuifanya kazi ya Bwana. Kwa mfano, umepewa kipawa cha kuhubiri, basi hubiri neno la Mungu, kwa maana hiyo ndio itakuwa sehemu yako ya kujitoa kwa ajili yake. Kama umepewa karama au kipawa cha kufundisha, basi hakikisha unafundisha, hiyo itakuwa ni sehemu yako wewe ya kujitoa kwake. Kama Mungu amekubarikia sauti, basi muimbie Bwana kama sehemu ya kujitoa kwa ajili yake. Tunatazama katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, moja kati ya mambo ambayo yanafanyika mbinguni ni watu kumsifu Mungu. Usiku na mchana watu hawalali, wanasifu, wanaabudu na kumwimbia Mungu. Kwa hiyo kama na wewe pia umepewa kipawa cha kumwimbia Mungu, basi hakikisha unamwimbia Mungu, unajitoa kwa ajili yake kama Kristo Yesu alivyojitoa kwa ajili yako. Tutoe mali zetu tulizonazo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tunaambiwa kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wakati huu tuwapo hapa duniani sisi kama makuhani hatuna budi kutoa mali tulizonazo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kama kuna sehemu watu wanahitaji kitu kwa ajili ya kazi ya Bwana, kama hicho kitu umebarikiwa kuwa nacho, basi hakikisha unatoa nguvu zako, unatoa mali yako ulionayo, unatoa hata muda pia kwa ajili ya kazi ya Mungu, yani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Ni matumaini yangu siku hii ya leo umeweza pia kupata maana sahihi kabisa ya mstari huu wa 6 katika hii sura ya kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, mpaka muda na wakati mwingine tena, amani ya Kristo iwe nawe. Nikuombe basi kwa muda huu, kama bado hujasubscribe, usubscribe ili uwe wa kwanza kupata maudhui atakayokuwa yanaendelea katika chaneli hii. Nikuombe basi ushare na mtu mwingine video hii ikiwa ni sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu atakubariki sana. Niandikie maoni yako juu ya mstari huu katika upande wa comment hapo chini, nami nitayasoma, nami pia nitaweza kujibu, ili tuendelee kuujenga ufalme wa Mungu kupitia Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akubariki sana.